Safari yake iwe very successful.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi amedai kuwa changamoto na mashambulizi ambayo amekuwa akikumbana nayo ikiwemo kubomolewa kwa baadhi ya biashara zake na mashirika ya serikali mwezi Januari mwaka huu yalichochewa kisiasa kwa lengo la kumshinikiza kuunga mkono mrengo fulani wa kisiasa. Akizungumza mjini Thika, Wamatangi alisema amekuwa akikabiliwa na vitisho na shinikizo la kuruhusu matumizi mabaya ya rasilimali za kaunti. Hata hivyo, alisisitiza kuwa ameendelea kusimama kidete kulinda mali ya umma na kuimarisha uwajibikaji katika uongozi. Gavana huyo aidha alieleza kuwa hatatishiwa wala kuyumbishwa na misukosuko ya kisiasa, akibainisha kwamba kipaumbele chake ni kutekeleza miradi ya maendeleo na kuboresha huduma kwa wakazi wa kaunti ya Kiambu.
Na maombi.
Bwana, nieleze kile kilichokufa.
Hiyo, asante sana.
Kesi zimejaa kwa koti, nimekimbizwa mpaka hata risasi nimejaribu kupigwa nikiwa nyumbani. Wamekuja wameharibu mpaka kabiashara yangu nilianzisha kama nyinyi hapa ya jua kali huko Nairobi, wakakanyanga na wakabeba kila kitu wakatupa Kibera. Kusudi wanataka kunitishia ati ndio niweze kukaa kwa laini moja kama nimeinama ndio vitu ziende na nikitwe jamaa mzuri. Alafu wakaniambia wanalete mtu mwingine atasimama kiti ya gavana kwa vile mimi nimekaa ngumu. Niwaulize nyinyi wana jua kali, mtasimama na Kimani Wamatangi? Tuko pamoja na nyinyi. Mnataka niende kombo kombo ama nisimame kama mwanaume? Nisimame kama mwanaume na niseme mimi siendi kupatiana vitu ya kujaribu kuhonga watu wanipende, ama namna gani jamani? Uamuzi wangu ni moja. Kama nyinyi mkikagua muone ya kwamba Wamatangi mwaka wa 2027 hajafanya kazi, basi hakuna haja yangu kurudi kuomba kazi mara nyingine.
Wakazi wa Wabukonyi, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.